Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anjella anakutana na Harmonize kama ambavyo Harmonize alisema kwamba atapata nafasi ya kukutana na Anjella na kikubwa zaidi atampa collab, yani kwenye ngoma yake mpya ambayo inatoka kwa mwaka 2021, ikiwa na ngoma ya kwanza ya Harmonize, basi Anjella atashiriki kama msanii ambaye ameshirikishwa. Anjella ndo huyo hapa anafika kwenye ofisi za Konde Music Worldwide. Ricky Media tuko hapa kushuhudia mapokezi haya ya Anjella kwa mara ya kwanza. Anjella anakuja na nani Anjella leo? Bila shaka ni mzee bana, mzee wake. Yes, Mabruk ambaye alipewa jukumu la kumpokea Anjella, kumpigia Anjella aweze kufika kwenye ofisi za Konde Music Worldwide. Ndiye ambaye amempokea Anjella hapa kwenye ofisi hizi za Konde Music Worldwide.
Anjella! Welcome mama, welcome mama. Bana piteni huku kwenye studio.
Cha kufanya subscribe YouTube channel ya Ricky Media, lakini pia usiache kutucheka kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama Ricky Media TZ.
Mambo. Mzee. Shikamoo.
Marhaba za kwako.
Karibu bwana, karibu.
Asante sana, asante.
Karibu.
Asante.
Kwa huko kule. Huko. Wewe unamuita Ibra unamjua? Na Country Boy je? Au.
Sidhani kama anijua.
Karibu, mambo vipi? Uko poa? Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Salama?
Salama kabisa.
Karibuni bwana ofisini kwetu hapa.
Asante sana.
Hapa ndo tunarekodi muziki. So kuwa huru,
Asante.
kuwa free.
Asante.
Kama unavyoona wasanii wenzangu anaitwa Country Boy, anaitwa Ibra, huyo producer wetu anaitwa B-Boy.
Ndio.
Huyo hapo meneja yangu anaitwa Mchopa. Na huyo hapo ndo Duke ambalo tuangushe.
Sorry.
Huyo anaitwa Duke ndo nilimwagiza amtafute bidada. Oh. Kweli karibu sana.
Asante.
Angel, I'm a biggest fan of you. Ni shabiki yako sana. And I'm looking forward to have you on my song. Ndio maana uko hapa. Meneja aitwa meneja yangu Mjerumani hapo. So free free, jisikie uko nyumbani, wala usio na wasiwasi. Makamera anatakiwa yazoee tu mama. Ndio ushaingia kwenye sanaa, makamera mingi mingi hayo ndio inaenda kwenda kuwa maisha yako. So kikweli mimi nimefurahi kuitikia wito na kuja kwa sababu naamini ni kwa sikio langu mimi na baadhi ya Watanzania naona kabisa kwamba yani nimeamini kwamba unaweza kufanya kitu kwenye wimbo wangu, lakini kufanya vizuri kwenye wimbo wangu inaweza kuwa ni mwanzo wa kufungulia milango mingine ya sanaa. Na labda mzee nikwambie tu kwamba lengo la kumuita Anjella, kwa sababu inawezekana mambo kwenye mitandao huko uyafuatilie. Nimeona video zake anaimba cover za tofauti tofauti, nimeona ana perform kwenye maharusi, nimeona sehemu tofauti tofauti, so nikasikia kitu ndani yake. Lakini pia katika kuchunguza, kwanza niliona clip yake ya kwanza, nilipoona ile clip huyu dada anajua kuimba, lakini nikapata page yake nikachunguza, nikakuta ni mtu ambaye kwa moja nyingine ana matatizo ya miguu.
Ni kweli.
So nikazungumza naye DM, nikamwambia ningependa kufanya kazi na wewe. Akanieleza mambo mengi sana kwamba kikweli mimi nitashukuru, lakini matatizo ya miguu. Nikasema no, hiyo sio tatizo. Sio tatizo. Mungu alikupa ulemavu au Mungu alikupa tatizo, anajua kwa unaweza kulimudu. Lakini Lakini kwa makusudi yake alikupa kipaji ambacho ni kikubwa sana. Sema nimeshaenda sehemu tofauti tofauti kuomba wanisaidie, lakini anaambiwa kwamba yani wananikasha tamaa, lakini pia hata wazazi wangu wananikataza wapende niimbe kwa sababu wananiambia kwamba watu ambao wanaimba muziki ni watu ambao wana mionekano, na wakaniambia kwamba tumehangaika sana jinsi ya kutibu miguu yangu lakini ikashindikana. Nikasema kila kitu kinawezekana chini ya jua, hamna kitu ambacho hakiwezekani. Na kikubwa mimi nilichokutafuta ni nataka nikushirikishe kwenye wimbo wangu. Kwa naamini kama anazungumza na mimi. Sasa umeamini?
Toka maamini na roboti ni roboti na verified.
Nikasema kwamba kupitia hapo, kuanzia hapo na vitu vingine vitaendelea. Lakini bahati nzuri meneja yangu mimi ni doctor, anaitwa Dr. Jembe. Yangu mwingine anaitwa Jembe. Yeye nilimshirikisha pia, akasema no, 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 huyu tatizo lake bado linatibika kabisa. Ni doctor, tukilifuatilia tunatibika. Ikishindikana basi hata India hata wapi, lakini ni swala ambalo linawezekana kabisa. Kwa mimi nikasema basi nimuite, lakini pia nikamwagiza Mabuyu kwamba atakapokuja basi aje na yeye mzazi wake ili uwe unaelewa kinachoendelea. Hilo ndo swala kubwa au ndo lengo kuu la kumuita dada yetu hapa Anjella. Sijui kwa upande wako wewe kama mzazi kwa na lipi la kusema?
Mimi nilipata hizi taarifa kutoka kwa majirani waliona kule Arusha. Baadaye na yeye akanipigia. Kuna taarifa ambazo zimekuja kwamba Konde kaniona. Basi nikamwambia kama Konde kakuona, lakini sidhani, pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo. Ikabidi tujue jinsi ya kufanya. Yaani uende pengine kwa sababu umeitwa, uende akakuone na aone, kwa sababu anaweza akawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa wanamuona, lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake, wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Mtu mwenye muonekano mzuri kumbe kaimba yeye.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya miujiza, utapona, alafu baadaye utaendelea na muziki. Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa wa kuimba. Na ni kweli akiimba unaona kabisa kwamba Angel ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ikawa kwenye muonekano ule. Sasa unafanyeje kazi muonekano jinsi ulivyo? Kwa hiyo nikawa namzuia kwamba kweli aling'ang'ania akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana, mimi tukawa tunagombana naye sana sana sana, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu itatimia kwa kupitia muziki, pasipo kujua kwamba ni wapi atachomokea, lakini hivyo. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi akaniambia kwamba taarifa kwamba twende, na ukatumia taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita Konde. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifarijika sana. Nikamruhusu kwa moyo mmoja, nikamwambia haina shida, twende, kutoka moyoni kabisa. Ndo tukaja, ndo ujio huu sasa.
Ni kweli mimi pamoja na wenzangu vijana wenzetu wote tumefarijika kwa sababu mimi nilikuwa niko safari na wimbo ambao natakiwa niimbe na Anjella ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kutoa mwaka huu.
Ndio.
Ina maana mwaka unavyoanza lazima msanii uanze na serious project. Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni mzuri. Kwanza mimi mwenyewe nimekaa nimeona kabisa wimbo ni mzuri, lakini kaona kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa nilivyosikia sauti ya Anjella anavyoimba, kwa kabisa kwamba anaweza kafanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na wewe mzee kumleta hapa, na Kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera makamera, basi ningemwambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi. Au anakurekodi leo leo mama?
Unaweza kusema kwamba uende uje kesho afu mambo yakabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Hailali.
Anjella, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya, na kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu anakuambia kwa amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile akisema bana tufanye naye tuimbe kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia, kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye wa kuona.